Kama huwa unasali muda mrefu unamwomba Mungu na upati majibu mpaka unahisi kukata tamaa, sikiliza hii story, itabadilisha maisha yako. Kijana mmoja alimuuliza mtumishi wa Mungu swali: mtumishi, kwa nini nasali kila siku, ni muda mrefu sana, lakini Mungu hanipi majibu yoyote? Yule mtumishi wa Mungu akamwambia, ngoja nikuhadisie kisa kimoja. Mkulima mmoja alipanda mbegu, na alipopanda mbegu akawa anaimwagilia kila siku. Siku zikapita, wiki zikapita, miezi ikapita, lakini asione ile mbegu aliyoipanda kutokeza. Siku moja akakaa akafikiria, akasema, kwa nini mbegu haioti? Au imeharibika chini? Au kuna kosa gani ambalo nimelifanya? Lakini akaacha, akaendelea kumwagia. Siku moja asubuhi akakuta ile mbegu imejitokeza, imeanza kuota. Alifurahi sana, na hapo ile mbegu ikawa inakuwa kila siku na kuwa strong. Yule kijana akamuuliza tena, kwa hiyo mtumishi, hata kama sioni majibu kila siku nasali, niendelee kusali? Yule mtumishi akasema, ya, ni kweli kabisa, uendelee kusali, kwa sababu unapohisi unasali sana kwa muda mrefu na huoni majibu na ukazani kwamba Mungu hayupo, basi hapo ndipo Mungu yupo. Wakati huo Mungu anafanya nini? Wakati huo anakujenga wewe kuwa strong. Anaanza kwanza kujenga mizizi, na ndio maana yule mkulima alikuwa haoni mbegu ikitoka kwa haraka, kwa sababu Mungu alianza kwanza kujenga mizizi chini, ili mbegu inapotoka juu na ikawa kubwa, kuwe hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikaitingisha, kwa sababu ina mizizi strong chini. Yule kijana akamuuliza tena, sasa kwa nini sasa inachukua muda mrefu sana? Mtumishi akamjibu akamwambia, vitu vizuri siku zote huwa haviendi haraka haraka au huwa haviji haraka haraka. Imani, nguvu na uaminifu haviwezi kuja kirahisi au haraka haraka. Kwanza vinajengwa kupitia wewe toka chini. Basi yule kijana akamuuliza tena swali la mwisho, kwa hiyo Mungu sio kwamba kanisahau? Yule mtumishi akamwambia, never, kamwe. Kila mwenye kunong'ona, kila mwenye kutoa machozi kwa ajili ya Mungu, basi Mungu yupo mahali hapo na anamsikiliza, lakini tu ni swala la muda. Ila muda utakapofika ndio utajua sababu za Mwenyezi Mungu kukaa kimya juu ya maombi yako ambayo unamuomba kila siku, kwa maana utaona maajabu ambayo atafanya juu ya maisha yako kwa yote yale ambayo ulikuwa unamuomba na hata ambayo ulikuwa unafikiria sio rahisi kuwezekana, lakini kupitia yeye yote yanawezekana. Basi yule mtoto akasema, asante mtumishi, nitaendelea kumwagilia mbegu yangu mpaka pale itakapochomoza. Basi naye mtumishi akasema, na Mungu atakuwepo hapo. Kama umependa video hii usiache kulike na kushare, pia usiache kucomment. God is good every time.